Nimeshabonyeza rekodi huko. Okay. Naam, mimi naimani umeuona mwezi wa pili, mwezi ambao unakujaga na nguvu ya kutosha ya kimahaba, mwezi wa mapenzi, mwezi ambao wengi wanautumia kuadhimisha kwa namna nzuri wakiwa ndani ya ndoa au wakiwa na kapo zao au wakiwa na wapenzi wao, na wengine wanatumia kuengage, wengine wanatumia kuoa, japo wako wengine ndoa zinavunjikaga kama bahati mbaya pia. Sidhani kama wengi huwa wana plani kuvunja ndoa mwezi wa pili. Hii hapa ni Ayo TV na mimi naitwa Vido Vidoxi. Kwa siku ya leo nikasema si vibaya kuweza kushare na wewe kuhusiana na mapenzi, mambo ya mashallah, mambo mazuri mazuri ya mahaba, na tuko na wataalamu wawili ambao watatuelezea kuhusiana na afya ya kimapenzi. Wengi tunafahamu masuala ya kimapenzi, tunafahamu nini maana ya afya ya kimapenzi, tunafahamu afya ya kimapenzi inamaanisha nini, labda kabla unatakiwa labda unawe mikono wakati wa kwanza kabla hujafanya mapenzi, au kabla hujaingia ndani ya mahusiano ya kimapenzi unatakiwa uwe mnene, labda umeshiba vizuri, ndio hiyo inamaanisha afya ama ni nini? Tuko na daktari, lakini pia tuko na mtu ambaye tumemzoea siku zote, anaitwa Mwijaku, mtaalamu, mzee wa trending ya bana mzima,
Salama kabisa, mzima. Sema Mwijaku, mtu anayejua mahusiano
mtu wa peponi kwa mujibu wake.
kabisa kabisa, hujakosea.
Series ya mahusiano ile ambayo ilikuwa inaruka kupitia Clouds TV ndio imekufanya wewe unapenda, unajua sana mahusiano, au ni wewe tu kipawa?
Mimi naishi ndani ya mahusiano na najikuta nayajua mahusiano. Kwa hiyo kwenye series ya mahusiano ile ilikuwa mwendelezo wa mambo yangu ya mahusiano, kwa sababu nasoma vitabu vingi vya mahusiano, naongea na watu ambao wameumizwa, naongea na watu ambao wanawaumiza, naongea na watu wenye visasi. Kwa hiyo nimejikuta mahusiano nayajua ndani kinagaubaga, wanasema kwa lugha ya mjini, wanasema mguu ndani mguu nje.
Nje.
Nawajua vizuri mahusiano. Ndio maana ninaposema kitu lazima kitakuja kutatokea.
Okay.
Sijawahi kutoa kauli mimi ikaenda bure, haiwezi.
Sawa. Hilo nalikumbuka pia. Tuko lakini na daktari mtazamaji. Daktari unafahamika kama Dr. nani?
Asante, mimi nafahamika kama Dr. Fadhili Amiri kutoka Fathergate Nutritional Science.
Okay.
Naam.
Sawa, kabla sijarudi kwako nianzie na Mwijaku. Hivi Mwijaku, mwezi huu hapa mapenzi tumesikia unatutambia kwamba mama umempatia zawadi sijui ya gari, crown sijui nini. Zawadi gani nyingine ya kimahaba ambayo umempatia mpenzi wako mwezi huu?
Unajua, namshukuru hapa nipo na Fazageti. Wakati zamani nipo chuo nasoma, nilikuwa na akili kuwa zawadi, ukinunua maua, labda ukinunua gari, ukinunua nguo nyekundu umemaliza. Lakini nakumbuka mwaka 2013 nimekutana na Fazageti maeneo ya Mbezi Beach, aliniambia hapana, unakosea. Kuna zawadi zaidi ya hivyo vitu ulivyofanya. Nikamwambia nini? Ni tendo? Tendo la ndoa nafanya shekhe usiku kucha. Akaambia hapana, unakosea. Kuna vitu haupati. Nikamwambia vitu gani bwana? Akanizungurusha huyu bwana, uone hivi na upole wake, alinizungurusha kunipa hiyo elimu. Sasa sikio nikaja nikakutana naye ofisini kwake. Akaniambia wacha nikwambie, hujampa mke wako afya ya mapenzi. Nikatayari, nikasema shekhe, afya ndo jambo gani? Tukapime kabla ya tendo. Akaniambia hapana, nitakwambia afya ya mapenzi ni nini. Basi toka siku hiyo mimi nisikufiche shekhe, yani tupo hapa video tunaongea, mimi kama nitaamua kumpa zawadi mwandani wako wewe, zawadi ya kiafya ya mapenzi, anakuacha. Niamini mimi nakwambia, katika 98% ya Watanzania tumewehuka na vitu vya anasa vya dunia, ndo tunaona zawadi. Umejitahidi sana, utasikia mimi nimelala usiku mzima kwako leo uniamini. Lakini kumbe daktari alinifungua kuna vitu muhimu sana. Na uzuri tuko naye hapa atavisema. Mimi nikisema naweza, kwa sababu mimi nitatohoa, nitakuwa nimeshindwa kukupa nyama zaidi.
Au utatupa kitaalam, yeye atatupatia kitaalam.
Yeye atatupatia kitaalam zaidi.
Lakini kwa mfano mzuri, hiyo ndo sababu ya wewe kukaa na huyu mwenzi wako kwa miaka 10 kwenye mahusiano ndo kuingia kwenye ndoa, kwa sababu ya afya ya mapenzi.
Lakini kabisa hujakosea. Mimi shekhe nikipenda napenda. Alafu sifa usisahau, mtu wa Kigoma. Huyu Fazageti ni mtu wa Kigoma. Huwezi kukuta mtu wa Kigoma mwepesi mwepesi. Hivi unatoka Mwandiga, unatoka Ujiji?
Ujiji.
Ujiji. Hawa mjini, mimi natoka Kazuramimba. Kwa hiyo watu wa Kigoma tunajua hivi vitu. Huyu sasa ndiye atatuambia zile afya za mapenzi zinatoka wapi. Kwa nini? Naomba leo useme kwa nini Mwijaku sijawahi kuachwa? Au kwa nini watu wa Kigoma hatuachwi bali tunaacha?
Yupi ambaye either wewe ulimwathiri kiafya ya mapenzi kabla ulikuwa hujaenda kwa jamaa yako hapa kwa daktari, ama ni yupi alikuathiri wewe kiafya ya mapenzi na ilikuwaje? Kwa ufupi tu.
Kwa ufupi, kwanza nashukuru daktari ameongea vizuri sana. Katika wanawake 18, wanawake 8 nilioathiri. Kwa sababu ukiona mwanamke ute unachelewa kutoka, unafanya kila kitu, ute unachelewa kutoka. Kwa mimi Unaweza ukahisi huyu mbona hivi ana feeling, kumbe nilikuwa simuandai. Kuna vitu alikuwa ananiambia nakataa, hichi fanya hiki nakataa. Kwa zile mambo yalikuwa anakuja kumuumiza tunapofika kwenye tendo. Kwa hiyo katika asilimia kubwa pengine nilikuwa na wabaka wengine, kwa sababu kama mtu ute hujamtoka hujamwandaa, kwa hiyo inatokea kutokea. Lakini sasa hapa sasa, na hii imekuwa wito sasa kwa Watanzania, sio tu wanawake na wanaume. 90% watu wanaugua maradhi ya mapenzi. Wanaugua kwa sababu gani? Na hakika wanaume wengi ambao wanaombwa vitu hawatimizi kwa wake zao. Ndio maana mimi napata DM nyingi. Mtu anakuambia samahani bwana, mimi mke wangu kila nikimuingilia ute hana, basi hana feeling na mimi, nikimwandaa natumia lisali moja lakini hatoki ute hivi na hivi na hivi. Solution tumeshapata. Huyo ana athari afya ya mapenzi inamsumbua. Je, unamwandaa mpenzi wako? Anakuambia niletee gubiti. Unajua mwanamke anasema niletee gubiti, gubiti ni shilingi 50 au kashata. Tunachukulia poa sana. Mimi am good, mimi mke wangu nabeba kashata kutoka posta.
Ya nini sasa hiyo?
Anataka tu kashata. Nabeba kashata. Kuna siku naweza kukwambia nataka ubuyu, ubuyu ambao haujachanganywa na rangi. Na utafuta na upeka shilingi 50, shilingi 100. Lakini ile kumbe ni tiba. Na mtibu.
Unamfanya anajiona wa fahari.
Mimi nisikufiche. Yaani bwana, kwanza namshukuru sana Fazageti. Namshukuru sana. Mimi I'm so proud. Ukiacha wanawake 9, hao wengine wote niliopitia wanalia, wanajuta kwa nini wameniacha, na hawatopata mwanaume anayejua kutibu nani mapenzi zaidi yangu mimi. Kwa sababu vitu vipo wazi, vijana wengi ndio tunafanya. Wewe mwenyewe video Videx, mwanamke wako anaanza kuuliza uko wapi, una record, unakata simu. Upokee, hapa simu imepigwa hujapokea. Oh, ataniuliza niko wapi? Lakini ilipaswa upokee, mpenzi wangu, nipo na rekodi sasa hivi. Anaridhika, anasuhuzika moyo. Hata ukirudi ukimshika tu hivi, ana stimulate, ute unatoka, mambo yanakwenda, maanake tayari yule haumwi maradhi ya mapenzi, ametibika.
Hapo hapo nikutoe kwenye hilo, umegusia swala la watu kuumizwa na mambo mengine. Inapokuja kipindi kama hichi cha mwezi huu, waga mara nyingi kuna main chick na side chick, yani mchepuko na mwanamke ambaye ndo mwenyewe sasa, yani mpenzi halali, yani anatambulika kwa namna nyingine au ndo mwenyewe. Wapi unahisi wanaongoza kutolewa outing haswa ili inapofika ile tarehe 14 Februari, yani kati ya mchepuko na mwenyewe? Kwa sababu kuna mwingine mwanaume mwingine anasema bana kula raha na mke wako haswa nje nje haivutii, hainogi, lakini ukitoka na mchepuko, kwanza mchepuko inavutiaga, michepuko hivyo. Na mwingine anaona kutoka na mke kwanza ndo siku sahihi ya kumtoa mke wako, michepuko akae ndani, ni hela ambayo anafaa kula mke wako siku hiyo. Unazungumzaje? Wapi unaona wengi wanatoka na ulikuwa unaona ipi ni sahihi zaidi?
Kwanza hii nashukuru niwape alert na kama vile nawawashia alarm dada zangu na kaka zangu, tarehe 14 naomba uzingatia vitu vitatu. Zingatia vitu vitatu ambavyo vitakusaidia ujue mwandani wako ni mwaminifu au sio mwaminifu. Cha kwanza, kama umeoa umeolewa, ukiona mwanaume wako ametoka hajala lunch na wewe, akakupromise dinner, msurprise kuchange kutoka kwenye dinner kuja kwenye lunch. At the moment mwambie apart from doing dinner nataka tufanye lunch time. Yaani afu isimamie maamuzi yako. Utaona hapo mvutano utakuwa. Kwa sababu gani? Wanaume wengi akikupromise anakwenda dinner na wewe, utasikia my sweet na kutoa dinner. Akikutoa dinner, ujue mwenzio ametolewa lunch. Akikutoa lunch, mwenzio ametolewa dinner. Na atakutoa dinner, mwenzio ataidiwa kwenda kulala.
Technique hizo.
Kwa hiyo mwanamke, naomba niwashauri wakina dada ambao ndio wengi wanaumizwa. Mimi napenda sana kuwatetea wakina dada. Utakapopanga appointment na mtu wako, ikifika masaa 4 au 5 mbele bado, change ile appointment. Kama alikwambia dinner, mwambie no, nakuja kukufuata polipo tunaenda kulala. Yaani iairishe. Na kama akwambia lunch, mwambie no, tunakwenda dinner ya usiku. Ukiweka hivyo, ukifanya mambo matatu, utamjua wandani wako ni mkweli au sio mkweli. Kwa akina baba
Lakini kumbuka wanaume wana akili na wenyewe.
ndio nakuja, ndio maana mwanamke akifanya hivyo ametukamata. Yaani mwanamke abadilishe ratiba yake ndani ya dakika 10 au 15, off you go. Lazima utakamatwa, utajiuma meno. Unasema oh, mara babangu kafanya nini? Sijui nini nini. Atapanic, atazima simu. Utajua huyu sio mkweli. Sasa nije kwa wakina baba. Wakina mama wana trick nzuri sana. Mwanamke ile tekniki yao ya wanawake kudelay. Unawambia appointment saa 7, lakini unaweza shangaa kujiandaa mpaka kuja muondoke muonane sehemu ambayo mmekubaliana, inaweza kaa 2 hours. My brother, on this Valentine's Day au siku yote nyingine, Hakikisha mwanamke wako anafanya makeup, umekaa pembeni. Kwenye makeup kuna vitu vingi vinaenda around the corner. Kuna mtu anapewa appointment pale, kuna mtu anasogezewa mbele deti, kuna mtu anaambiwa relax, nipo na hili bogas hapa, ngoja nilitoe. Kwa hiyo hakika mwanaume ukiona mwanamke wako yupo kwenye kioo cha makeup, lazima mwanamke aspendi zaidi ya nusu saa au lisaa kwenye makeup. Kaa pembeni. Ushawahi kumwona mwanamke anafanya makeup simu haipo pembeni yake? Hata mara moja. Kuna nini pale? Anajua anatoka na huyu mtu. Utasikia baby, I'm using just 30 minutes, I'll be back. Yaani haraka anamwambia don't worry, mimi huyu dakika 30 tu. Kashakunywa zake, kashalegea. Kwa hiyo kipindi hiki cha wapenda nao na kipindi chote wanaume wazingatie hilo na wanawake wazingatie hilo. Ila kikubwa, ukiona mwenzio anakucheat siku ya Valentine's Day, jitathmini. Usikurupuke mimi sipendi, jitathmini. Nenda chumbani kwako, kaa kama ulivyozaliwa, jitathmini. Yaani una kitu gani mpaka mtu amekucheat? Na wewe mchepuko, ukiona mwanaume anatoka kwa mume wake anakuja kwako siku ya Valentine's, jitathmini. Wewe umekuwa, yani wewe kama vile umekuwa daladala, litazunguruka Gongo la Mboto, Yombo, Sinza, sio wapi, mwisho wa siku litarudi kwa tajiri yake nyumbani. Sasa je, wewe uko tayari kuwa daladala? Jitathmini. Umri unaenda, dada zangu, umri unaenda, tunazeeka. Ukifika 30 kuolewa, mshukuru Mungu.
Okay, tuje kwako daktari. Afya ya mapenzi ni nini anayoizungumzia? Ni unene ambao alionao ndo afya ya kimapenzi? Ni kunawa mikono kabla ya kufanya tendo la ndoa, ama ni kujiandaa vipi kutumia kinga? Afya ya kimapenzi, afya ya mapenzi ni nini?
Asante. Labda tu pengine niweze kusema kwa watazamaji pamoja na watu ambao ni wahanga wa mapenzi au wale ambao wanatamani kujua nini maana ya afya ya mapenzi. Tunapozungumzia maana ya afya ya mapenzi, tuko mbali kidogo na kile ambacho wataalamu wanaita vini hai au vyanzo vinavyoweza kuleta magonjwa ya kimwili. Lakini tunapozungumzia afya ya mapenzi liko kwa upana wake. Na ndiyo maana wakati fulani unaweza kukuta kwamba mwanamke anapokuwa na mwenzake, au tuseme katika habari nzima ya kimapenzi, tendo la ndoa ni ziada, lakini mapenzi mara nyingi huwa ni maridhiano na ile kitaalamu wanaita certification, kwamba mtu anapokuwa sasa ameridhika na jinsi ya hali na jinsi ya namna ya maisha mnayoishi, tayari yale ndiyo huwa tunaita mapenzi. Lakini tunaposema kwamba afya ya mapenzi tunamaanisha kitu gani? Tulifanya tafiti ndani na nje ya nchi, tukagundua kwamba zipo sababu ambazo tayari tungetamani kwamba watu ambao wako kwenye mahusiano waweze kufahamu kwamba ikiwa mahusiano hayatakuwa katika muamala sahihi, yanaweza yakasababisha magonjwa yasiyokuwa ya lazima. Na magonjwa hayo yaweza kuwa sio magonjwa ya zinaa, ila yakawa ni magonjwa ambayo yanaathiri kichwa. Ndio maana tukasema kwamba hasa huu mwezi wa pili ni vyema wenye mahusiano, mke na mume, wapenzi waweze kujua vitu vizuri vizuri vinavyohusiana na swala la mapenzi. Na niseme tu kwamba mapenzi ikiwa yatakuwa yamefanyika kwa afya, tunasema kwamba upendo wa kweli unakuja na dutu ndogo ndogo nzuri za tunasema muhimu za kiafya. Yumkini unaweza ukawa uko na mke wako, lakini mke wako kuna kitu fulani anakihitaji kutoka kwako, na kwa bahati nzuri umeweza kutambua mke wangu anahitaji kitu fulani na kiko ndani ya uwezo wako, lakini wakati huo huo haukitekelezi, na mke wako anafahamu vema hicho kitu kiko ndani ya uwezo wako, lakini haujakitekeleza. Pale tayari unakuwa umemuathiri sana kiafya. Na kiafya anaweza kaathirika vipi?
Yaani mfano kwa lugha rahisi kwamba nikiwa nina 200,000 mke wangu ameniomba alafu sijampa, na kipo, yani ile 200,000 iko ndani ya uwezo wangu, kwamba anajua na uwezo wa kupata 200,000, tayari ninamuathiri kiafya, ya kiafya ya kimapenzi.
Na unamuathiri kiafya, lakini wakati huo huo mapenzi mara nyingi hayapo sana kwenye pesa, na ndio maana unaweza kukuta kwamba hasa wanandoa wengi wanahitaji vitu vidogo vidogo vizuri ambavyo vinawatengenezea furaha katika maisha yao. Na kama watakuwa wamefanikiwa kutengenezeka furaha, basi tunasema kwamba kibiolojia mwili unapokuwa umefarijika, Mwili unapokuwa na furaha unatengeneza kinga ambayo inamsupport, inausaidia mwili uweze kuwa na fikra thabiti, uweze kuwa na makuzi mema, na wakati huo huo kuweza kumsaidia katika masuala ya maamuzi. Sasa inaweza kawa pengine anatamani mwende wote mahala fulani, na anajua kabisa hauna kazi yoyote na unaweza ukaenda, lakini wewe unakataa. Vitu vidogo tu. Anaweza akatamani ikiwezekana basi mpande wote daradara, hata kama pengine uwezo bado, lakini wewe hautaki. Lakini wakati huo unaweza ukambishia kwa kumdanganya, na anajua kabisa mwenzangu amenidanganya. Inamuumiza sana, na jinsi inavyomuumiza kwenye fikra ndivyo jinsi inavyopeleka hisia katika moyo. Sasa anaweza kajikuta anapata matatizo ya moyo, na yakatoka kwenye matatizo ya moyo ya kawaida ya maumivu ya ndani, na baadaye yakaja nje kabisa, ambapo ndipo hapo utaambiwa mtu ana pressure, utaambiwa mtu ana matatizo, moyo umepanuka. Lakini ukifuatilia kidaktari unakuta kwamba matatizo kama hayo hayasababishwi na viini hai, tunaita microorganism, isipokuwa matatizo ya moyo, matatizo ya depression au tuseme hiyo stress wanaita, yanaweza yakatokea kutokana na mfumo wa maisha mtu anayoishi. Pengine ameumizwa sana, wengine wanakata tamaa, na kwa bahati mbaya unakuta mwanamke ni mzuri sana, mzuri sana, lakini unakuta kauli zake hata wewe unashangaa kwamba sikufikiria kama mwanamke yule, kama binti yule angeweza kutamka neno zito gumu la kihuni kama lile. Kwa sababu gani? Tayari amekwisha kuumizwa, na pengine alikuwa akiheshimu sana wanaume. Sasa imefika hatua amepata ugonjwa kichwani, uwezo wa fikra si sahihi tena. Kwa hiyo haoni tena maana au sababu ya kuwa na mwanamume. Lakini ukija kufuatilia ni ugonjwa ambao tayari upo kichwani, ila kwa hali ya kawaida yeye aweza kuona yuko vizuri. Na kumbuka, magonjwa ya mapenzi ni magonjwa ambayo hayatibiki hospitali. Hospitali kama yatatibika ni pale atakapokutana na mwanasaikolojia au mtaalamu wa mapenzi ambaye anaweza akamshauri kutokea pale kwenye chanzo. Pengine kama hivyo ninavyokueleza kwamba kuna wengine ndiyo wanaume, unaomba kitu kiko ndani ya uwezo wako unakataa. Mwanamke kila siku anakiwaza hicho hicho tu. Sasa mwisho wa siku anapata namna ya ubadilifu wake wa fikra. Mwanzo alikupenda sana, alikupatia moyo wake, lakini sasa imefika hatua anaanza kuona ninakoelekea nitaumia. Upendo atapunguza kwa mwanamume, na upendo utakapopungua, hapo ndipo anaweza kajikuta anakaribisha magonjwa magumu mazito ambayo kwa kawaida yanaweza yasionekane kwenye vipimo vya kisayansi, ila wakati atakapokuwa amekaa na jamii ndipo hivyo vitu vitaweza kutambulika.